Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumzie ujumbe huu kuhusu GeorDavie, Nabii GeorDavie ambayo anajiita nabii mkuu. Kitabu ile cha Warumi sura ya 2 mstari wa 23 hadi 24 nasema, wewe ujisifuye katika torati wamfunjia Mungu heshima kwa kuasi torati, maana jina la Mungu latukanwa katikati ya mataifa kwa ajili yenu kama ilivyoandikwa. Napenda niende nikazungumzie leo kuhusu huyu GeorDavie. Ni mtu ambayo anajisifu sana, anajisifu, lakini ajisifu kwa sababu ya Mungu, kwa sababu anamjua Mungu. Anajisifu kwa sababu ya mali zake. Kwa hiyo hiyo ndiyo inathibitisha ya kwamba huyu si nabii wa Mungu. Huyu si nabii wa Mungu. Nimekuwa nikionya mara nyingi, nikionya mara nyingi. Hii inathibitisha kabisa ile siku akiwa anahojiwa na mwandishi wa habari Salim Kikeke, akiwaambia kwamba je, Yesu akirudi itakuwaje? Akasema Yesu atakaporudi atanipigia simu, ataomba niende airport niende nikampokee. Hiyo inamsababisha hapo, amesababisha jina la Mungu litukanwe katikati ya mataifa kwa ajili yake. Kwa hiyo hiyo inathibitisha kabisa kwamba huyu si nabii wa Mungu. Hiyo inathibitisha kabisa, kwa sababu mtu mwenye hofu huwezi kuongea mambo ya kijinga kama hayo. Huwezi kuongeza upuuzi, huwezi kuongea upuuzi kama huo. Unafikiri Yesu hapo ni andiko gani ambalo linathibitisha hivyo kwamba Yesu atakuja airport? Airport ipi? Atashukia uwanja ipi? Na atapanda ndege ya nchi gani? Kwa sababu dunia yote wana ndege, kila nchi hapo ina ndege zake. Atapanda nje ndege ya nchi ipi? Na atashukia uwanja ipi? Atashukia uwanja ipi? Acha upuuzi huo. Acha, kama umeshiba hapo. Biblia inasema hata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8, nasema utakapokula na kushiba, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa hiyo namna hiyo ujedevi unafanya hapo, umemsahau Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo umepata. Nimesikia siku ya leo, nirudie tena kukuonya na niwaambie watu ya kwamba hiyo ndiyo inathibitisha kabisa ya kwamba huyu si nabii wa Mungu. Huyu si nabii wa Mungu. Huyu yuko upande wa pili. Kwa hiyo nimesikia siku ya leo nizungumzie ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, na mwenye sikia asikie. Amen.